Kumekuwa na majibizano ya hasira katika mkutano wa nchi matajiri duniani G20 kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, kama anavyoripoti Nasteha Mohamed.
Mvutano kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine umetawala mazungumzo ya G20 mjini Delhi hata baada ya waziri wa India kuwataka mawaziri wa mambo ya nje kuweka kando tofauti zao.
As foreign minister, that your discussions are affected by the geopolitical tensions of the day.
Kama mawaziri wa mambo ya nje, ni kawaida kwamba majadiliano yenu yanaathiriwa na mivutano ya kisiasa ya kijiografia ya siku hiyo.
We all have our positions and our perspectives on how this tension should be resolved.
Sote tuna misimamo yetu na mitazamo yetu kuhusu jinsi mivutano hii inavyopaswa kutatuliwa. Hata hivyo, kama nchi zinazoongoza kwa uchumi wa dunia, pia tuna wajibu kwa wale ambao hawako katika chumba hiki.
However, as the leading economies of the world, we also have a responsibility towards those who are not in this room.
Hatupaswi kuruhusu masuala ambayo hatuwezi kutatua pamoja kuja kwa njia ya wale tunaowamudu.
We should not allow issues that we cannot resolve together to come in the way of those we can.
Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema mkutano huo uligubikwa na vita vya Urusi visivyochochewa na visivyo na msingi.
No plans to see the G20, although I suspect
Hakuna mpango wa kukutana na Urusi na China katika kikao cha G20, lakini ninachoshuku ni kwamba bila shaka tutakuwa katika kikao cha vikundi kwa njia moja au nyingine, sote pamoja.
in group sessions of one kind or another together.
Wiki iliyopita mawaziri wa fedha wa G20 walishindwa kufikia mwafaka kuhusu tamko la mwisho la mkutano wao katika mji wa Bengaluru katika mkutano wa kwanza wa mawaziri katika kuelekea mkutano huo baadaye mwaka huu. India iliachiwa majukumu ya kutoa muhtasari wa mwenyekiti ambao ulibainisha tathmini tofauti za hali. Ilikuwa dhahiri kutokana na hotuba ya Bwana Modi siku ya Alhamisi kwamba India ilitaka kutoa mikataba ambayo inaweza kusaidia ulimwengu unaoendelea na kuchochea matarajio yake ya kimataifa. Mawaziri wa mambo ya nje akiwemo Sergei Lavrov wa Urusi, Antony Blinken wa Marekani, Qin Gang wa China wako mjini Delhi kwa mkutano huo. Mwanadiplomasia wa zamani wa India aliambia BBC kwamba India italazimika kufanya jambo maalum ili kuwafanya viongozi hao kuweka tofauti zao kuhusu vita. Kundi la G20 ambalo linajumuisha mataifa 19 tajiri zaidi duniani pamoja na Umoja wa Ulaya linachangia asilimia 85 ya pato la kiuchumi duniani na theluthi mbili ya wakazi wake.
Asante sana Nasteha Mohamed kwa taarifa hiyo, lakini kuna maswali kama mawili ambayo yanaibuka kutoka kwa taarifa hiyo, na sasa tuungana naye Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, umesikia majibizano hayo yaliyotokea katika mkutano huu wa G20. Ni kwa nini mwaka mmoja baada ya Urusi kuivamia Ukraine bado nchi hizi hazijakubaliana jinsi ya kushughulikia hali hii?
Nashukuru Ron. Ni kweli nimesikia majibizano hayo, lakini hapa kuna vitu ambavyo nadhani nchi za magharibi bado zinachanganya kuhusu swala hili, kwa sababu ukiangalia hasa muungano wa G20 hauzungumzii masuala kama ya migogoro ya vita na vitu kama hivi. Kwa hiyo utaona mgogoro ulioanzia Bali mwezi Novemba umeendelea kukua mpaka umefanyika wiki iliyopita kule Bengaluru, lakini tunaona hapa mwisho kuwa bado wanabaki pale pale kuwa wanachanganya mambo ya siasa na mambo muhimu ambayo hasa ya kusudi la kuanzisha G20.
Naam.
G20 haishughuliki na masuala haya, ilitakiwa ishughulike ni Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mivutano inayovutana ni itikadi na misimamo, kwa sababu kuna wengine wanalazimisha misimamo yao iingie kwenye mkutano na kuna wengine wanataka wabaki kwenye asili na malengo ya G20.
Ipi njia sawa sasa, Rahbi, ya kuweza kushughulikia mvutano huu ambao unaonekana umefanya kwa mara ya kwanza hakuna taarifa ya pamoja ya G20?
Ni vigumu sana kuweka kipi sahihi kwa hivi sasa, kwa sababu kila upande umekwenda na upande wake, kwa sababu ukimtazama Blinken amekwenda peke yake, lakini ukimwangalia Sergei na mwenzake Qin Gang wamekwenda upande wao. Kwa hiyo wote wameenda kutafuta uungaji mkono kwa upande wao, huku China na Urusi wakilazimisha India ambaye ni mwenyeji kuwa aondoe mada zote zinahusu Urusi, Ukraine, wajadili mambo msingi yale ambayo ya masuala ya kiuchumi, masuala ya hali ya hewa, masuala ya kiusalama, masuala ya ugaidi, vitu kama hivyo ambavyo G20 imekuwa ikijadili kwa miaka yote.
Naam.
Kwa hiyo hapa ni vigumu sana kujua njia ipi sahihi, kwa sababu wenye nguvu ndio wanaovutana.
Kwa kifupi tu, hii ina athari gani kwa mataifa mengine duniani?
Athari bado itaendelea kuwa kubwa, kwa sababu ukichukua G20 wao wanachukua asilimia 85 ya uchumi wote wa dunia wanaumiliki, na theluthi mbili ya raia wote wa ulimwenguni wako upande wao. Kwa hiyo athari yao kama hao wataendelea bado kuvutana, unaweza kuiona dunia bado ikiendelea kupita kwenye njia zile zile ambazo imekuwa tukipita kwa mwaka mmoja uliopita.
Shukran sana Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka Dar es Salaam. Na sasa moja kwa moja twende viwanjani tupate taarifa za spoti.
Nianze na soka. Robo fainali ya kombe la mataifa ya Afrika wachezaji walio chini ya umri wa miaka 20 kuchezwa leo. Robo ya kwanza Senegal dhidi ya Benin, mechi inayoendelea kwa sasa, na mechi ya pili saa 2 za usiku Uganda dhidi ya Nigeria. Ni mechi ngumu kwa Uganda, wanakabiliana na mabingwa mara 7 wa kombe hilo. Kocha wa timu ya Uganda Jackson Mayanja anasema mechi ya leo ni kama fainali kwao, wanahitaji kufuzu kucheza kombe la dunia. Timu zitakazoingia nusu fainali zinafuzu moja kwa moja kucheza kombe la dunia. Kocha wa Uganda Jackson Mayanja amefahamisha mkutano wa waandishi habari.
To make sure that the boys can fight nail and then as regards now how they have prepare the tactical part.
Na kuhakikisha wachezaji wanapigana kufa na kupona katika mechi hiyo. Upande wangu wa ufundi nimemaliza sasa, jukumu ni lao wachezaji kujituma na kutumia nguvu zao za ziada katika mchezo wa leo.
So those things now remain for the boys now players hands to make sure they adding their extra into the extra effort to the game.
Mashindano yaliyomalizika Uganda ilicheza fainali dhidi ya Ghana na kufungwa na Ghana katika fainali, lakini hawakucheza fainali ya kombe la dunia baada ya FIFA kuahirisha michuano hiyo kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Livingstone Kyambadde ni mkufunzi wa soka na mchambuzi, anatoa tathmini yake.
Wachezaji nafaa wanacheza kama wanajua hii ni mpira naenda kuwachukua fasi wanapenda kwenda, sio nti watapata pesa. Kama wanachezea pesa hawawezi kupita. Kama wanacheza tu mpira ya kuwachukua kwa level ingine au wenyewe wachezaji, tutashinda mpira ya leo. Nigeria inaenda chezesha kwa history yake na history haifanyi.
Tuelekee England. Mechi mbili za ligi kuu ya England zimechezwa jana, ikiwa Arsenal iliweza kulipiza kisasi dhidi ya Everton ilipowachapa magoli 4-0 na kuwaacha wapinzani wao wa karibu na mabingwa watetezi Manchester City kwa alama 5. Baada ya mchezo huo, Arsenal imejikusanyia alama 60 katika michezo 25, huku Manchester City alama 55 na Manchester United alama 45 katika michezo 24. Liverpool nayo ilipanda hadi nafasi ya 6 ilipoichapa Wolves magoli 2-0. Ligi ya England itaendelea weekend hii siku ya Jumamosi na Jumapili. Na matokeo ya mechi za FA zilizochezwa jana, Manchester United imewabwagiza West Ham magoli 3-1. Licha ya West Ham kutangulia kufunga, Manchester ilitoka nyuma na kuibuka kidedea. Sheffield United ikawashangaza Tottenham kwa kuwalima goli 1-0. Burnley 1, Fleetwood 0. Draw ya hatua ya 16 ya mtoano itafanyika siku ya Jumatatu tarehe 9. Huko Hispania kuna mtanange mkali usiku wa leo. Kombe la Hispania sawa na kombe la FA England, ikiwa watani wa jadi Real Madrid kuumana dhidi ya Barcelona nusu fainali ya kombe hilo. Barcelona wanateremka katika mchezo wa leo siku chache walipotolewa kwenye kombe la ligi ya Europa na Manchester United. Na sasa tuangazie tetesi za soka Ulaya na Paula Odek.
Manchester City wamejitokeza kuwania saini ya kiungo wa kati wa Uingereza Declan Rice ikiwa West Ham watashawishiwa kuachana na nahodha wao anayekadiriwa kuwa na thamani ya pauni milioni 100. Rice anasadikiwa kuwa shabaha kuu ya Arsenal katika uhamisho wa majira ya joto. Mustakabali wa kiungo wa kati wa Ureno Bernardo Silva katika klabu ya Manchester City hauko wazi, huku Barcelona wakiendelea kufuatilia hali ya mchezaji huyo.
Tuelekee Dubai. Mchezaji namba 1 wa tenis wanaume Novak Djokovic ametinga robo fainali ya Dubai Championship kwa ushindi wa seti 2 dhidi ya Tolon 6-2 na 6-3. Sasa msaba huyo anatarajiwa kucheza dhidi ya Hubert wa Poland siku ya leo kutafuta tiketi ya kuingia nusu fainali. Na timu ya taifa ya Uganda ya mchezo wa netball She Cranes imeteremsha kiwango cha ubora kutoka nafasi ya 6 duniani hadi nafasi ya 8. Kocha wa She Cranes Fred Mugerwa ameelezea sababu ya kuteremshwa.
Zile timu ambayo pengine zimetuvuka zimecheza mechi mingi ambayo ziko kwenye nini ratiba ya World Netball ambayo inawezesha kupata nini ranking hiyo. Na kwa hivyo sasa kama sisi tangu mwaka jana hatujacheza ile mechi ambayo zinatakiwa kama mechi sita. Mwaka jana tulicheza tu mechi 5, na kwa hivyo acha kuwezesha sisi wenyewe kufanya nini kupata zile alama ambazo zinatakiwa kwenye hiyo ranking.
Na hiyo ndio michezo kwa leo. Mimi ni Isaac Mena.
BBC.
Hii ni Global Newsbeat. Mimi ni Martha Saranga. Vuta picha kukitokea uhaba wa wauza matunda na mboga mboga kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kudhoofisha uzalishaji wa mazao sio tu kwenye eneo lako bali na kwingineko duniani. Utafanyaje? Kwa Waingereza wamepata hamasa ya kuzalisha matunda na mboga zinazokuwa kwa haraka ili kukabiliana na uhaba. Maduka makubwa yaliyopo yameweka ukomo wa kufanya mauzo ya baadhi ya matunda na mboga mboga baada ya hali mbaya ya hewa kuathiri uzalishaji wa maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi hiyo. Kajisomee katika tovuti ya BBC News.
Nina come through nikirap tu ma 1 2 na kwenye klabu watu wana dance tu Jomino kwenye track maajabu beat si mzuri ya dhahabu unatakaje man weka 90 East on the bumps.
Msanii wa Kenya DNA ambaye amewahi kutamba na kibao cha Banjuka Tu ameweka wazi kwamba yeye bado yupo yupo sana, hana mpango wa kufunga pingo za maisha hivi karibuni.
Oh. Najua nimewakwachu, najua leo lazima watu
Lakini amekiri kukutana na wanawake wazuri wa ajabu maishani mwake.
BBC.
Wanafunzi wa shule moja huko Uingereza wameandamana kupinga kuzuiwa kwenda msalani wakati wa vipindi. Maandamano yamefanyika Sussex katika vyuo kadhaa, huku wanafunzi katika chuo cha Eastbourne Academy wakisema wanafunzi wa kike wametakiwa kuthibitisha mbele ya darasa kuwa wako kwenye hedhi ili kupata ruhusa kwenda msalani. Hebu tuambie maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mwanaume mmoja huko Bolivia ambaye alipotea baada ya kutenganishwa na kundi alilokwenda nalo kuwinda katika msitu wa Amazon amepatikana baada ya siku 31. Jonathan Acosta ambaye alilazimika kula wadudu na kunywa maji ya mvua ili aendelee kuishi, aliwaambia wanahabari huku akitokwa na machozi kuhusu masahibu yake na jinsi ambavyo hakutarajia watu bado wangemtafuta. Na tiketi za shindano la kusaka wimbo wa Eurovision kwa mwaka huu 2023 huko Liverpool zitaanza kuuzwa Jumanne Machi 7, BBC imetangaza. Bendi ya Kalush Orchestra ya Ukraine ilishinda shindano la wimbo wa Eurovision huko Turin, Italia mwaka jana. Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Naam, makala ya leo ya Global Newsbeat hayo na Martha Saranga. Makala hayo ya kila siku unayopata hapa katika Dira ya Dunia. Na kando na taarifa hizo, kuna taarifa zingine chungu nzima katika mtandao wetu wa bbcswahili.com ambapo unaweza enda pale na ukasoma. Kwa mfano, kwa sasa kuna ndege ambazo hazina rubani, zinaruka zenyewe, na vile vile kuna zile akili bandia AI, watu wamekuwa wakizitumia sana. Sasa matatizo ya kilimo ya huku kwetu Afrika, je, hilo ndilo suluhisho? Nenda pale uweze kujisomea taarifa hiyo na nyingine nyingi, au sio Regina?
Asana. Zaidi ya yote, mimi naendelea kumwona Mama Denise Nkurunziza akiwa na nguvu na afya, lakini amegeukia kwenye Injili na yote 9 10. Bwana Peter Obi ana matumaini makubwa ya kuelekea mahakamani akisema kwamba yeye atathibitisha kwamba alishinda. Haya, tuvute subra inshallah. Lakini kwa sasa tuelekee magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako vijana wapatao 25 wenye umri kati ya miaka 10 na 18 wametekwa na waasi wa kundi la LRA kutoka Uganda.
Bila shaka.
Maafisa wa serikali katika wilaya ya Ango ambapo waasi hao walitekeleza kitendo hicho wameiambia BBC ya kwamba jeshi la taifa limewafuata waasi hao ili kuangalia ni vipi wanaweza kuwaokoa vijana hao. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbele Msoshi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Marcele Mazale, kiongozi wa wilaya la tukio, washambuliaji walianza Jumanne Februari tarehe 28 usiku kupora nyumba na duka katika vijiji tatu vya wilaya Ango. Baada ya masaa matatu ya shughuli zao za kupora duka, walishambulia watoto wavulana 13 na wasichana 12. Mmoja wa wasichana alikuwa mjamzito na kwenda nao porini. Mwakilishi wa serikali aliambia BBC ya kwamba jana ndo ilisemekana waliwaona pa kilomita 14 na sehemu ya tukio, na tayari wametuma wanajeshi kwenda kuangalia vipi wataokoa vijana hao, lakini idadi ya wanajeshi ni ndogo sana na hawana kabisa vifaa.
Une équipe de FARDC est allée à leur poursuite depuis hier.
Kuna wanajeshi wa FARDC ambao waliwafuata huko na tunasubiri warudi.
C'est un territoire qui est très vaste.
Wilaya yetu ni kubwa sana na idadi ya wanajeshi waliokuwa hapa ni dogo sana.
L'équipe est un peu réduite. Il y a nos autorités hiérarchiques en fait qui sont confrontés augmenter l'effectif de FARDC sur le terrain.
Raia wanaendelea kuishi katika wasiwasi. Niliomba viongozi wa ngazi ya juu kuongeza wanajeshi.
Sinon, ils sont à une quantité très insuffisante, là, c'est ça notre requête.
Mfano, wanajeshi walioenda kutafuta watoto wako 15 tu, wakati hatujui kama waasi wako ngapi.
Mais lorsqu'on a une équipe là de 15, 10, 20 personnes qui, la population
Ndo shida.
Aiza Marcele Mazale anasema ni waasi toka Uganda wa kundi la LRA ndo walishika mateka watoto hawa kwa lengo ya kuwatumikisha katika kundi lao na kufanya wasichana wawe wake wao.
Non, ces gens ont l'habitude de capturer les enfants, ils vont avec eux, ils vont les former pour qu'ils deviennent leurs militaires ou bien leurs milices.
Lengo lao ni kuajiri watoto wa kiume katika kundi lao la wasi na kufanya wasichana kuwa wake wao.
Et pour les d'office, ils deviennent leurs femmes là.
Gavana wa jimbo hilo lililopakana na Sudani Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati ametangaza doria na kuongeza idadi ya vikosi vya jeshi eneo hilo. Wiki iliyopita waasi hawa walikuwa wamekamata mateka wanaume watatu eneo lingine kabla ya kuachilia. Kitendo cha mwisho cha utekaji nyara kilichofanywa na LRA katika eneo hilo kilifanyika mwaka 2020. Mbele Chimsoshi, Dira Dunia, BBC, Kinshasa.
Naam, asante sana Mbele Chimsoshi. Na kwingineko basi, mgombea urais wa chama cha Leba nchini Nigeria Peter Obi amesema atatumia njia zote za kisheria na za amani ili kuthibitisha kwamba alishinda uchaguzi wa urais uliofanyika Jumamosi iliyopita. Tume ya uchaguzi nchini Nigeria INEC ilimtangaza Bola Tinubu wa chama tawala cha All Progressive Congress kuwa ni mshindi wa uchaguzi huo kwa zaidi ya kura milioni 8. Katika kikao cha baina yake na waandishi wa habari hivi leo, Obi amesema uchaguzi wa Jumamosi haujafanyika kiwango cha uchaguzi huru, ambapo uwazi haukuwepo na haukuwa wa kuaminika. Aidha, kiongozi huyo wa upinzani amedai huu ndio uchaguzi wenye utata zaidi katika historia ya Nigeria. Mwandishi wa BBC Brian Osweta yuko mjini Lagos na amenieleza zaidi kuhusu madai haya ya upinzani na hatua wanayopanga kuchukua ili kutetea haki yao. Lakini kwanza ni hali ikoje?
Hivi sasa bado hawajajitokeza kusema ni lini hasa wataenda, lakini hivi leo aliyekuwa anagombea urais katika chama cha Labour Party Peter Obi amejitokeza na kusema kuwa wataenda mahakamani na hajasema ni lini haswa ataenda mahakamani.
Lakini sheria za Nigeria zinasemaje endapo kuna baadhi ya upande watakataa matokeo ya uchaguzi?
Sheria inasema kuwa yeyote ambaye atakayepinga matokeo ya uchaguzi ana siku 21 baada ya uchaguzi huo kutangaza ili kuwasilisha kesi yake kotini. Na kwa hivyo hivi sasa ana mpaka Mechi tarehe 22 hapo ambao anafaa kuwa amewasilisha kesi yake mahakamani, na utapata kuwa baada ya hapo kuwasilisha kesi yake mahakamani, sheria inasema kwamba kesi zitasikizwa na ziamuliwe ndani ya siku 180 ambao ni kama miezi 6 hivi. Kwa hivyo itakuwa hadi hapo Septemba au Agosti ndio kesi hii itasikizwa.
Naam, Brian, hali ikoje kwa sasa kwa ujumla kabisa katika nchi ya Nigeria? Oh, sorry, narudia. Brian, hali ikoje kwa ujumla nchini Nigeria wakati tunasubiri hayo ambayo vyama vya upinzani vinatarajia kuyafanya?
Hivi sasa wengi wanasubiri kumsikia Peter Obi atasemaje, maana wengi ambao wanataka waongee ndio wajue itakuwaje. Kwa hivyo wengi wanakaa wamechangamka na hilo tangazo la Peter Obi kuwa ataenda mahakamani, na kwa hivyo wanangoja kuona ataenda lini mahakamani. Na Peter Obi amewaomba wengi ambao wanampata kuwa watulize amani na watatumia njia zote za kisheria na kihalali kutafuta mbinu ya ili kusaidika katika uchaguzi huo uliofanyika. Na kwa hivyo hali ni kama jana tu, mambo yameendelea kawaida, watu wameendelea kazini kama kawaida, msongamano wa magari barabarani yamerudi tena. Kama unavyojua Lagos kuna msongamano wa magari nyingi sana, kazi zinaendelea kama kawaida, ni tu ile gumzo tu polepole huku na pale.
Brian, tunafahamu kwamba leo Peter Obi kutoka chama cha Leba amezungumza na waandishi wa habari. Nini ambacho kikubwa hasa amekizungumza?
Mwanzo alitoa shukrani kwa vijana, ndio kisha akasema kuwa uchaguzi huu kulikuwa na ukiukaji wa wazi wa kanuni na miongozo ambao zingefuata katika uchaguzi, na akasisitiza kuwa uchaguzi haukuwa wa huru na wa haki, na amesema kuwa ataenda kotini kama yeye mwenyewe kama Peter Obi, na si ati anaenda kuwa ameshinikizwa na mataifa ya nje au anapata usaidizi kutoka mataifa ya kigeni ambao anamwambia aende. Amesema ataenda kama yeye Peter Obi, na amesisitiza pia akasema kuwa haendi kama vyama vingine vimeungana naye, kama vile hapo awali kulikuwa na ripoti kuwa zimesema Labour Party, PDP na hiyo nyingine ambao kwa amesema wataenda pamoja. Yeye amesema amejitokeza kuwa ataenda kama Peter Obi, na kama wale wengine wanataka kumuunga yeye hana shida, na anamuita yeyote ambaye atakaye kumuunga, si lazima awe ni kiongozi wa party au mtu yoyote ambaye ni mwananchi wa Nigeria ambao angetaka kumuunga katika kesi hii, amemuita amsaidie ili waende pamoja.
Ametoa sababu zipi za kutangulia yeye kwanza ndipo aseme kama kuna mtu anataka kuungana naye waje tu, wanaweza kwenda pamoja? Hii maana yake ni nini?
Unajua, hapo awali watu walikuwa wamesema kuwa wamejiunga pamoja, yeye pamoja na pati zingine ambao hapo awali ilikuwa ni LP, PDP na NDC, Walikuwa wamesema walikuwa wameungana pamoja, lakini sasa amejitokeza kusema kuwa ni yeye mwenyewe ndo ameamua mwanzo kuwasilisha na hawendi kuwasilisha kesi hii kama kuwa wameungana, ameenda kivyake kama anayewakilisha Labour Party ambao walikuwa wanataka kuwania urais.
Brian, kesi za namna hii za kukataa matokeo ya uchaguzi nchini Nigeria zimezoeleka ama madai haya ni mageni kwa sasa?
Kumekuwa na kesi, lakini tangu Nigeria ianze demokrasia ya urais hakuna uchaguzi hata ukiwa na mzozo gani ambao umewahi kubatilishwa na mahakama iliyoweka ambao kwa katiba kama msuluhisho wa mwisho katika mzozo wa uchaguzi. Lakini jambo la karibu zaidi katika tukio kama hilo la kihistoria ni ule uamuzi wa kinyang'anyiro cha urais wa mwaka wa 2007 uliochochewa na mgombea wa wakati huo ambao ni rais sasa ambaye anastaafu ambaye ni Jenerali Buhari. Alikuwa anasema kuwa uchaguzi huo hukuwa wa huru na haki. Na wakati huo jopo la majaji 7 la mahakama ya juu ambao ulikuwa wakati wa Disemba mwaka 2008 ili Yar'Adua ambao alikuwa ni rais alishinda wakati huo, idadi ya ndogo ya ndio, huku unapata majaji 4 walikubali na majaji 3 wakapinga. Na kiini cha swala hilo wakati huo ilikuwa ni madai ya wizi mkubwa wa uchaguzi unaodaiwa kufanywa na wakati huo katika chama hicho cha PDP ambao ilikuwa kimefadhiliwa na Yar'Adua ambao alikuwa ni rais wakati wa huo. Na licha ya hasara yake ya kesi hii Buhari, kuna jambo moja ambalo lilitokezea ambalo litaweza kushawishi kesi hii ambayo inakuja. Maana wakati huo kulikuwa na jambo ambalo Buhari aliwasilisha na mahakama hiyo ilithibitisha kuwa kutofuata sheria ya uchaguzi katika michakato ya kuendesha uchaguzi kunaweza kuharibu matokeo yote.
Naam, shukran sana Brian Osweta huyo akiongea na mwenzangu Regina Mziwanda kutoka Lagos, Nigeria. Tusonge mbele sasa. Marekani imesema kwamba imeidhinisha uuzaji wa silaha maalum kwa nchi ya Taiwan, yakiwemo makombora ya masafa marefu aina ya F-16 kwa thamani ya zaidi ya dola milioni 600. Leonard Mubali na taarifa hiyo kwa kina.
Hatua hii inakuja wakati ambapo Taiwan imeripoti siku ya pili ya uvamizi mkubwa wa ndege za China katika eneo lake la ulinzi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Mao Ning, ameishutumu Marekani kwa makubaliano hayo ya silaha, akisema yanaharibu uhusiano wake na Beijing.
美国向中国台湾地区出售武器，严重违反一个中国原则 和中美三 个联合公报，特别是817 公报的规定，严重损害 中国主权 和安全利益，严重损 害中美 关系和台海和平稳定。
Uuzaji wa silaha unaofanywa na Marekani kwa eneo la Taiwani la China unakiuka kwa kiwango kikubwa cha kanuni ya kuwepo kwa China na taarifa tatu za pamoja za China na Marekani, hasa masharti ya tamko la Agosti 17, zinaharibu pakubwa mamlaka ya China na maslahi ya usalama na kuitia hasara makubaliano ya US Sino kuhusiana na amani na ustawi wa Taiwani.
中方一贯坚决反对。美国向中国台湾地区出售 武器，严重违反一个 中国原则和中美三个联合公报，特别 是817公报的规定，严重 损害中国主权和安全利益，严重损害中美关系和台海 和平稳定。
Mahusiano ya Marekani na amani na utulivu katika mlango bahari wa Taiwani, China daima imekuwa ikipinga vikali swala hili.
中方一贯坚决美关系和台海和中方一贯坚决反对。
Ametoa wito kwa Marekani kusitisha aina yoyote ile ya ushirikiano na Taiwan.
中方敦促美方恪守一个中国原则和 中美三个联 合 公 报规定，停止售台武器和美台 军事联系，停止制造台海局势紧张因素。
China inaitaka Marekani kutii kanuni ya kuwa na China moja na masharti ya matamshi matatu ya pamoja ya China na Marekani, kusitisha uuzaji wa silaha kwa Taiwani na uhusiano wa kijeshi wa Marekani na Taiwani na kuacha kuleta mvutano katika mlango bahari wa Taiwani.
中 方将继续采 取坚决 有力措施，坚 定捍卫自 身主权和安全利益，停止 售台武器和美台军事联系，停止制造 台海局势紧张因素。
China itaendelea kuchukua hatua madhubuti na madhubuti ili kutetea kithabiti mamlaka yake na maslahi ya usalama.
中方将继续采取坚决有力措施，坚定捍卫自身主权和安全利益。
Beijing kwa muda mrefu imekuwa ikijaribu kuizuia Taiwan kufanya shughuli za mafungamano ya kimataifa kutokana na maslahi ya eneo la Pacific, ingawa Taiwan inatambuliwa rasmi na mataifa machache tu, ambapo serikali yake ilichaguliwa kidemokrasia na ina uhusiano mkubwa wa kibiashara na usio rasmi na nchi nyingi. Leonard Mubali, BBC.
Naam, asante Leonard Mubali. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi, mojawapo kubwa hapo ambayo imetangulia.